Na atatembea na mimi katika majira haya akiniongoza na kunisaidia. Na ndio hapo tunaposema kwamba kanisa tuondoke kwenye kuyumba. Tunaposema hizi ni nyakati za hatari, Biblia imesema nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari, na ndio nyakati tunazoishi. Cha ajabu ni kwamba sisi ambao ni kanisa hatujazijua kama ni nyakati za hatari. Ndio maana tunayumbishwa. Mtu anaweza kitu kidogo tu akajikuta kwamba ametolewa knockout. Ni kipi? Ukisikia hatari, hatari ni nini? Danger. Wanakuwekea skeleton, kichwa ya mtu aliyekufa, nyama zote zikaondoka, likabaki fuvu. Alafu anakuwekea mifupa yake miwili hapo hivi. Hiyo ndio kitu inaitwa danger. Hatari. Biblia imetuambia ni nyakati hizo, nyakati ambazo zimebeba ufu, maiti, sio uzima. Lakini katika nyakati hizo hizo Roho wangu lazima akae ndani yenu. Hatuwezi kusema kwamba hizi ni nyakati hizi, kwa hiyo ni hivi na hivi. Wakati ule wa mwanzo alipatikana Nuhu. Katika uovu huo, katika danger hiyo hiyo, hatari ile ile ilionekana, tena ile ilikuwa mbaya zaidi, lakini Nuhu alipatikana. Na ndivyo ilivyo katika hatari hiyo hiyo inayopatikana sasa, ya nyakati sasa, ya wakati huu, ya kipindi hiki, lazima Nuhu apatikane. Huyo Nuhu alipatikanaje? Kwa sababu roho ya Mungu ilikaa ndani yake, na lazima apatikane mtu ambaye roho ya Mungu itakaa ndani yake. Huyo mtu anapatikana wapi kama ndani ya kanisa tumeshakuwa tumevurugika kiasi hicho? Lazima apatikane ndani ya kanisa. Wale wa nje wataingiaje kama kuna mtu tumevurugika? Lazima apatikane mtu mwenye roho ya Mungu atakayesimama juu ya safina aseme, alisema neno la wakati. Nuhu alisimama akasema neno la wakati la kuwataka wale watu waingie ndani ya safina. Mungu haangamizi mtu, hafanyi jambo, nimesema hafanyi jambo ila awajulishe manabii wake na watumishi wake, kwa sababu ana neno la wakati huo. Nuhu alibeba neno la wakati huo, akasimama juu ya safina, akapewa siku 7 injili ya mkutano wa nje, na watu wakisimama wanamsikiliza, wakimzomea. Alikuwa amebeba neno la wakati. Na roho, nguvu ya nyakati huo wa nyakati hizo ilikuwa ndani yake. Kwa nini? Ndio roho ya Mungu ilikaa ndani yake, ikampa uwezo wa kujiona yuko peke yake. Sikiliza nikueleze, alikuwa peke yake akisimama, hakuwa na praise team, hakuwa na wainjilisti, hakuwa na waombaji wa kumwombea. Roho ya Mungu ikae ndani yako wewe, sio kwa watu wengine waombee wewe, ndani yako wewe, akae ndani yangu mimi. Ninapotakiwa kusimama kufanya kitu, sio niseme fulani na fulani na fulani wanisaidie, akae ndani yangu mimi niweze kufanya mimi. Ndio utaona kile kitu utaweza kufanya kwa ajili ya Bwana. Lakini leo tunatazamia roho ya Mungu ikae ndani ya watu wengine ili sasa waniendeshe mimi. Utaachwa. Utaachwa. Hakuna mahali utaenda. Utashangaa mlango unafungwa ukibakia nje. Nuhu alisimama peke yake, alichojali ni kile kilichokuwa ndani yake. Kanisa leo linajali nini kilichoko ndani yake? Kwa kutokujali kilichoko ndani yangu, ndio mtu yeyote anaweza akasimama akasema chochote kwangu na mimi nikamsikiliza. Mimi huo mlango niliufunga. Hakuna mtu anaweza akaniambia kitu nikamsikiliza kwa sababu namsikiliza ama kwa sababu amesema. Anasema nini yule roho aliyeko ndani yangu? Akisema sawa, mimi nasema sawa. Akisema hapana, hata mtu akanishinikizaje, nitasema ni hapana. Lakini leo kanisa halina hapana wala halina ndio. Why? Hayuko yule ambaye anayeweza kusimama hapo na hata kunifanya nisimame hivi. Mtu amekaa masikio amekaa kama popo, antena inasubiri ni nini kitakuja kinase. Kuna manini nyingi, kuna minara mingi huko hewani. Kuna Vodacom, kuna Tigo, kuna Halotel, kuna nini. Sasa wewe umetega masikio yako unase, utanasa ya wapi? Ukinasa ambaye mtandao sio wa kwako. Frequency huko barabarani huko, kuna barabara za huko katika ulimwengu wa roho ni nyingi. Katika anga hii kwenye mambo tu haya ya kiteknolojia ni nyingi.
Nani yule alikuwa anatupatia ushuhuda akisema mchungaji wao alikuwa anasema anataka kwenda kununua kiwanja aweke antena yake huko juu, satellite yake huko juu kwenye mwezi. Baada ya kusema kwamba watu wanashika viwanja huko kwenye mwezi, wanataka kwenda kuishi mwezini. Na mmoja akawa amesema mchungaji wao alifanya hivi. Alisema anataka kutafuta pesa aende akanunue kiwanja kule, aweke satellite. Kuna vitu tunaviona hapa duniani, lakini watu wameweka satellite zao kule kwenye sayari huko. Yaani mnaona vitu hapa lakini vikiwa vimekuwa controlled, vinaendeshwa na sayari nyingine. Sasa wewe utanasa wapi? Utanasa kila kitu. Ndio maana kanisa linanasa kila kitu. Lakini wewe umekuwa connected wapi? Nani anakaa ndani yako? Roho ya Mungu ikikaa ndani yako itapokea katika antena kulingana na wapi mahusiano na ushirika uliko wa huyo aliyekaa ndani yako. Masikio popo, masikio haya yamekaa hivi, masikio ya utafiti yanadhihirisha ya kwamba huyo roho tunasema habari yake hakai ndani ya mtu. Roho akikaa ndani ya mtu hakuna masikio popo, hakuna, kwa sababu already aliyoko ndani yangu ana mahali amekuwa connected. Na ndio maana tunaona kabisa kwamba mtu ambaye kama sio roho wa Mungu amekaa ndani yake, ni roho ya shetani imekaa ndani yake, lazima awe connected kule. Utamwona tu siku mbili tatu mara ameshakuwa kituko, siku mbili tatu ameshakuwa kituko, kwa sababu iko roho inakaa ndani yake, na hiyo roho ndio inayomzuilia. Roho hiyo ndio inayomzuilia, lakini iko nguvu iliyobeba nyakati. Sasa iko nguvu iliyobeba nyakati, nguvu itokanayo na uovu, na iko nguvu inayobeba nyakati, nguvu itokanayo na Bwana. Lakini mimi nimeunganishwa wapi? Mimi nimeunganishwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeunganishwa wapi? Nataka leo niachilie hapa, ukakae na hilo kama swali la kujitafakarisha. Nimeunganishwa wapi? Nijitambue katika yale nitakaokuwa napita nayo kwenye maisha yangu. Mtazamo na mzunguko wa maisha yangu unipe kutambua kwamba mimi nina nguvu gani iko ndani yangu. Kwa maana yake ni kwamba kama ni nguvu ya nyakati, lakini imebebwa na roho ipi? Sasa tumesema nguvu ya nyakati tunayoizungumza sisi kama kanisa ni Roho Mtakatifu, na anatenda kazi katika majira yake, majira na vipindi ambavyo nilitamani nianze hiyo, lakini sitaanza hiyo. Nitaanza kuelezea mambo mengi sana. Inabeba vipindi vyake, na vipindi vivyo vilivyobebwa tutakuja kuviangalia wiki ijayo, neema Mungu itoshe, tuje tukaviangalie wakati huu. Kwamba vipindi hivyo tumeona kipindi kile ambacho ni cha uumbaji, ambacho tumeona Mungu aliumba, lakini kabla ya yote roho yake kwanza ilipashwa itulie mahali hapo, na ndicho anachofanya hata kipindi Mungu anaachilia nafasi ya kuja kwa Yesu duniani kwa kusudi la ukombozi, kuukomboa ulimwengu, lazima aliachilia roho yake, ambaye hayo ndio tunakuja kuiangalia wiki ijayo. Ukishafanya utafiti, ufanye kitu kinaitwa utafiti na tathmini ya nafsi yako. Andika kabisa kwenye kitabu. Hii ni homework, ukaifanyie kazi. Unajua mara nyingi tunashindwa kutoka mahali tulikoshikiliwa na adui, sababu wakati mwingine tunapotakiwa kufanya kitu sisi tunapuuza. Iandike kabisa, utafiti na tathmini ya nafsi yangu. Naenda kufanya utafiti na tathmini ya nafsi yangu. Mimi nilipewa somo hili, nilianza wakati Bwana anasema haya, mimi nilianza, ndio maana nakwambia na wewe ukafanya. Mbona nimeyagundua makosa mengi tu kwangu, mengi, mpaka nikawa namwambia Mungu, mbona napoteza ujasiri? Mbona napoteza ujasiri sasa? Sasa mimi nitasimama nifundishe nini kama mimi ndio huyu? Mimi siwafichagi kitu kwangu kwa sababu nimepona, nataka na wewe upone. Na nilishasemaga siku moja nikasema, wewe kama hutaki kwa kwako yajulikane, usitoe mfano wa mtu yeyote aliyetenda dhambi kwenye Biblia. Kwa sababu nilisema yaliandikwa ili sisi tupone, na ya kwetu lazima yawepo wazi ili wengine wapone. Mimi ya kwangu nayaweka wazi ili useme kwamba mbona hata mtumishi kumbe na yeye pia. Sema ili ukajitafiti vizuri.
Nimesema mwanzo kwamba shetani anapotoka unamfukuza, yamkini aliacha bakuli ndani, yamkini aliacha stuli ndani, yamkini aliacha hizi shelf wanawekaga wanachomelea wana nini kabisa za kuwekea masufuria na nini. Yamkini alifanya decoration, aliweka mapambo fulani kule ndani, mengine akawa amefungia na zile screws, sijui mnaita screws vitu gani. Na wao wakamwambia toka toka, alikuwa na muda wa kubomoa, akaondoka kaenda akisema nitarudi. Lakini sasa kabla hajarudi Bwana anamvamia, lakini ili amvamie lazima mimi nijue. Ndio tunaenda kufanya utafiti. Alisema na mimi nikaanza kufanya utafiti na kutathmini. Nikasema Yesu, sasa huyu mtu anayekuja mbinguni mimi sijamuelewa ni nani. Ndio akasema ndio maana hii mambo ya kusema kwamba neno la wakati sijui nini, ndio akasema ndio maana ninaleta neno la wakati kwa ajili ya kuwakamilisha. Mimi niliogopa. Unajua nasema kile ambacho kilionekana kwangu. Niliogopa. Sasa nikasema nakufa. Kuna vitu mimi huwa nasemaga alafu naona kama vile ndio unanichukua nini. Kwa hiyo nataka mambo yangu nitengeneze. Labda ndio unanituma mimi niseme, alafu nimalize na mimi niwe nimetengeneza na mimi nirudi nyumbani. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba ukijitafuta, ukijitathmini, ukifanya utafiti vizuri, utajigundua hichi ninachosema. Utakutana kuna kitu kimoja kiliachwa. Alifika akakuta kuna sakafu kama hiyo ile ya uumbaji wa mwanzo. Akasema nitaipamba nyumba yangu. Akaweka tiles, alinunua na pesa yake. Akaweka, akaweka, akaweka. Hizi zinatakiwa zibomolewe, kuna patasi inatakiwa ipite hapa na nyundo. Na yamkini wakati namwambia ondoka, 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 wewe ulipiga teke akaondoka kaenda. Tiles zake bado ziko ndani zinakaa. Kuna vitu ambavyo utakuta bado viko vimekaa. Na hivyo vitu visije vikasimama kuwa kizuizi kwangu. Kwa hiyo tunaenda kujitathmini. Hatutaliombea leo, tutaliombea wiki ijayo. Tunaenda kutathmini. Wewe Mungu akikusukuma kuomba huko nyumbani, wewe omba tu, hakuna shida. Lakini tunaenda kutathmini, tunaenda kutafiti, tunapita tunafanya patrol kwenye nafsi zetu, akili, fahamu. Utagundua hata mawazo yako yanavyoyumba. Mimi nimegundua vitu vingi sana kwangu. Vingi. Vingi. Utagundua vitu vingi. Maanake kufanya hii inakupa nafasi ya kumruhusu Roho Mtakatifu kwa wakati ambapo ulikuwa hujampa hiyo nafasi, lakini vilikuwepo na akawa haipati nafasi hiyo ya yeye kuweza kusema hiki kitoke. Na labda alipokuwa anasema na wewe ulikuwa busy sana. Labda alipo wewe wakati ulipomfukuza shetani ukabeba vyombo vyako ukaweka juu ya tiles zake. Sasa unakalia makochi yako juu ya tiles ya shetani. Unaweka sufuria zako juu ya shelf ambayo ni ya kwake. Kwa hiyo una vitu unafanya, lakini kuna mahali ambapo ni basement, yani ni sakafu ambapo yeye aliweka vitu vyake. Yamkini alipokuwa anaingia ndani aliona hapa panahitaji ngazi, akasema ngoja nijenge ngazi yangu hapa hivi. Alipokuwa anaingia alitengeneza mazingira haya yawe comfortable kwake, ajisikie vizuri anapoingia na kukaa ndani yake. Kama jinsi ambavyo mtu akiingia kwenye nyumba yoyote anaitengenezea mazingira yake. Hata mtu akinunua atafanya wanaita renovation, marekebisho. Atafanya marekebisho. Akipanga nyumba si yake, bado ataweka vitu viwili vitatu viweze kuonekana nyumba ni nzuri. Mtu akienda kuonyeshwa nyumba unaona imekaa kama behewa, lakini anakuja kuweka vitu vyake alafu anakaa. Sasa hii ni nafasi ambayo Bwana anatupatia leo. Tutaomba tu neema ya kufanya utafiti, ili Roho wa Mungu, tunamtaka huyo Roho ambaye ametuambia kwamba ndiyo nguvu yetu ya nyakati, na kwa sababu tunataka kuishi katika nyakati hizi, kuishi kwa jinsi yake Mungu, tunamuomba yeye sasa, huyo Roho aliyetulia juu ya maji, juu ya nini, uso wa dunia, uso wa maji hayo na dunia, atulie ndani yetu, kwa maana yake aweke utulivu, varuvaru iondoke, aweke utulivu ili niweze kuwa msikivu. Atakapokuwa ana identify, anasema, anaonyesha, ananijulisha, niweze kusikia, kwa sababu nahitaji masikio ya rohoni kumsikiliza. Kwa hiyo tutakachoomba ni hicho tu, Cha Roho Mtakatifu. Haleluya. Nalo ya kwamba wewe msaidizi wetu utatupasha habari ya yale yote tunayotakiwa kuyafahamu na kuyajua. Ukatupashe habari, ukatupashe habari, ukatupashe habari, kila moja kwa jinsi yake, ukatupashe habari, ukatupashe. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu kwa uweza wako. Hebu mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Bwana asante kwa yale anayokwenda kuyafanya. Utulivu ambaye Bwana umenionyesha ni kwa sababu una kazi ya kufanya ndani yetu Bwana, ili tuweze kukamilika mbele zako. Nasi Baba tunakuruhusu kuyafanya haya. Ni kwa utukufu wako Baba twajiweka wakfu, mikononi mwako twajiweka wakfu, tukikushukuru kwa kututoa hatua moja na kutuingiza katika hatua nyingine. Ni nembo ya ushindi ambayo inaonekana kwamba inaenda kupeperusha bendera yako katika maisha yetu, ili utukufu wako kakae na kuonekana katika maisha yetu. Katika jina lako Kristo Yesu tunasema asante kwa kazi hii ambayo Bwana umeifanya kwetu. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa uaminifu wako, maana utafanya sawasawa na neno na kanuni zake Mungu, nasi unakwenda kutupatia ushindi, ushindi ambao unaotoka katika madhabahu yake Mungu, usioweza kupangulika kwa akili na kwa hisia za kibinadamu, bali kwa uweza wako utatushindia. Katika jina lako Kristo nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amen, amen.